Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Dem wa Facebook hivi leo si mwenye furaha sana baada ya kupokea devastating news kuhusu kampuni ambayo amekuwa akiifanyia kazi for a while now, kampuni ambayo ni Modern Furniture Pacific ambayo Dem wa Facebook amekuwa brand ambassador inayosimamiwa na ambaye ni mwenyewe anafahamika kama Gibson Murage. Kama mjuavyo vyema kabisa, hii kampuni on behalf of Gibson Murage ndio waliweza kumlipia Dem wa Facebook safari yake ya kwenda kule Dubai, pale ambapo alienda na kujibamba kweli kweli. Na kulingana na eyewitness ambao uliweza kushuhudia hiki kisanga cha huu moto, walisema kwamba huu moto ulianza saa 1 ya asubuhi hivi leo Wednesday, na wakasema kwamba huu moto ulianza ndani kwenye store furniture na ukaspread to other section na kuchoma several pieces of furniture. Na kulingana na resident pia waliweza kuungana pamoja na kujaribu kuzima huu moto, lakini juhudi zao hazikufua dafu kwa sababu huu moto uliweza kuspread to other parts, na wakuwa na that manpower ya kuweza kuzima huu moto, na pia wakuwa na bidhaa ambazo zingeweza kuzima huu moto. Ndiposa a team of firefighters kutoka Kiambu County waliweza kufika pale na wakazima huu moto. Hata baada ya kuzima huu moto already ulikuwa ushaharibu some several furnitures pale kwenye hii kampuni ambayo hivi sasa tujajua inagharimu pesa ngapi hivi. Na mwenye hili duka anafahamika kama Gibson Murage Gitonga ambaye pia ako na several furniture stores across the country, so is a popular businessman. Na hivi sasa hatujajua the cause of fire na tunangoja maafisa wa polisi waweze kufanya uchunguzi wao na waweze kusema chanzo cha huu moto kijabainika, lakini baada ya maafisa polisi kuweza kuingilia kati itaweza kubainika mapema kujua kana kwamba ni stima iliweza kusababisha huu moto ama ni watu ambao wenye ghadhabu sana ambao wanamfilia wivu Murage wakaenda mbele na kuweza kuchoma hili duka lake. Hayo yote tuna waachia maafisa wa polisi kuweza kufanya uchunguzi wao na kuhakikisha kwamba ameweza kupata justice pale. Guys, that's all for today and if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.